Shukran sana, ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia. Nami hapa na watu baadhi ya wazazi au wakazi kutoka maeneo haya ambao ningependa kupata maoni au hisia zao kuhusiana na mjadala wa siku ya leo unaohusiana na maswala ya kudhibiti saratani kwa watoto. Karibu ndani ya TV47. Kisha baadaye ukianza kwa majina yako, tueleze wewe ni nani na je, una ufahamu upi kuhusiana na kudhibiti saratani kwa watoto? Utatazama kule.
Okay, asante sana. Asante sana. Kwa majina yangu ni Daniel Muchama Achuti. Mimi ni mkaazi wa sehemu ya Nyahururu na pia ni mwanabiashara katika sehemu hii. Kusema ukweli, swali ambalo umeweza kuniuliza, ningesema ya kwamba kwa kusema kweli mimi sina ufahamu kabisa jinsi ya kuweza kudhibiti saratani. Huwa tu tunaisikia, tunasikia watu ni wagonjwa, jamaa zetu wanagonjeka, lakini kwa muda mfupi tu wanaweza kuaga dunia kwa sababu hatuna uwezo pia wa kuweza kugharimia. Kile ambacho tunajua tu ni ya kwamba saratani ni ugonjwa ambao uko na gharama kubwa ambayo sisi kama wananchi wa kawaida hatuwezi kuweza kuikidhi. Kwa hivyo inabidi serikali iweze kutusaidia jinsi ambavyo itakavyotufahamisha kuweza kudhibiti ama kuweza kuona jinsi ambavyo inaweza kudhibiti ugonjwa huo kwa sababu uko na gharama kubwa katika wananchi wa kawaida. Asante sana.
Okay, shukrani sana. Nawe bwana, vile vile ningependa wewe tueleze kwa maoni yako, unaona kuwa serikali inapaswa kufanya nini katika juhudi za kudhibiti saratani humu nchini?
Asante sana Raba na TV47. Niseme kuwa serikali ina jukumu la kutupea health ambayo inastahili na kwa wakati ambao unastahili. The government inafaa imply good technology in this technological world katika hizi hospitali zote, referral centers zikuwe zinapatikana. Vile vile tunafaa kama Wakenya tuweze kupata kitu kinaitwa home remedies, mambo ambayo inakuwa kama ndio oversight ya kukuonyesha kama wewe yani symptoms of these diseases. Sasa kwa serikali ikifanya hiyo civic education na ifanye hiyo technological upgrade, iweze kuupgrade hospitali zetu, iache tu wizi ambayo tunaona ikiendelea tu, kutakuwa salama na watu wataweza kudhibiti hii ugonjwa.
Kwa hivyo kwa maoni yako unaona kuwa serikali haijafanya vya kutosha kudhibiti magonjwa sugu kama saratani na mengineyo?
Actually, the government imefanya around 20% out of 80%. The government is really failing. Unaona every day is a scandal after a scandal in health ministry. Every day insurance are failing. Even private insurance sasa zinaanza kupotelea kucover hizo diseases za saratani. Therefore, hii ni kwa kuwa inakuwa gharama kubwa sana katika kutengeneza saratani juu unapata hiyo ugonjwa itadhibitiwa tu outside the country ama at a very high expensive cost hapa nchini. Therefore, serikali ina jukumu la kuensure imetutengenezea hospitali na iweze kuzi-upgrade, sio kuita tu hospitali referral hospital na haina hizo services. The government is failing there and it should not stop failing.
Asante, shukrani sana.
Asante.
Okay. Okay, Joash, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ni maoni ya wakazi kutoka mji wa Nyahururu wakisema kuwa serikali ina jukumu ya kuhakikisha kuwa imeweza kuwekeza katika hospitali humu nchini ili kuweza kudhibiti saratani ambayo ni ugonjwa wa sugu. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia. Sina la kuongezea ila kuregesha usukani kwako Joash.